Machinjio ya kisasa ya Mpomvu imeanza kufanya kazi kuanzia mwezi Januari mwaka huu. Mradi huo umetekelezwa kwa ufadhili wa mpango uboreshaji miji chini ya usimamizi wa serikali yetu na Benki ya Dunia. Ujenzi wa machinjio ulianza mwaka 2017 ambapo shilingi bilioni 10 zimetumika kwa ajili ya ukamilishaji wa machinjio hayo ya kisasa yenye uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku.
Mradi wetu wa machinjio ya Mpomvu ni mradi ambao ujenzi wake ulianza mwaka 2017, mradi ambao umekamilika Januari mwaka huu na sasa umeanza kutumika. Mradi huu umegharimu zaidi ya bilioni 10. Ni mradi ambao wananchi wa Geita tumeupokea vizuri. Ni mradi ambao unakwenda kutoa fursa kwanza za ajira, lakini pia ni machinjio ambayo ni machinjio ya kisasa, machinjio inayoweza kuchinja ng'ombe zaidi ya 100 kwa wakati mmoja na mbuzi na kondoo kwa idadi kubwa zaidi. Utakumbuka kwamba hii ni machinjio ya kipekee na ya aina yake katika mkoa wetu wa Geita. Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia machinjio ambazo hazikuwa katika ubora unaotakiwa, hususan kwenye swala la afya, lakini leo hii machinjio yetu ni ya kisasa. Nitumie nafasi hii kwanza kuwakaribisha waandaaji wote wa biashara ya nyama tuitumie machinjio yetu ya Mpomvu.
Dhumuni ya machinjio hayo sio tu kwa ajili ya wakazi wa mjini Geita, ila na baadhi ya makampuni makubwa yanayozunguka halmashauri hiyo wamerahisishiwa kupata nyama safi iliyotoka katika machinjio ya kisasa.
Kwanza nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu miradi yote mikubwa ya kimkakati ni fedha za serikali zinakopwa, na machinjio yetu tulijenga kwa fedha za mkopo kutoka World Bank. Idea ya machinjio sio kuchinja nyama kwa ajili ya kuuziana sisi kwa sisi, kwa sababu machinjio yalikuwepo tangu zamani. Sasa kwa nini tumeweka pale zaidi ya bilioni 10? Ziko sababu kama tatu. Moja ya kwanza, wateja wetu wakubwa wanaotuzunguka ni migodi, na migodi inataka nyama isiyo na wasiwasi wa kiwango chake cha ubora. Na kwa hali hiyo walikuwa wanalazimika kuagiza nyama nje, na kama sio nje ya Tanzania basi ni nje ya mkoa wa Geita. Sasa sisi kama wana Geita tukaona hii fursa inapotea. Lakini sababu ya pili, wafugaji wengi wakubwa wa maeneo haya hawakuwa na masoko ya uhakika, na masoko yao mengi imekuwa ni kusafirisha ng'ombe wakiwa na ng'ombe wazima kuwapeleka Dar es Salaam. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hatukuwa huku na wapi wanaweza kupeleka mifugo hiyo wakauza, au hata wasipouza wakapata machinjio ambayo itakuwa ina thamani kubwa. Lakini la tatu, sasa sisi kama halmashauri tumeona ule ni mradi wetu wa kimkakati ambao pamoja na kuchinja mifugo kwa ajili ya wananchi wa Geita, tunatamani kuona tunaisaidia nchi kuuza nyama nje.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji Geita, Zahra Michuzi, ameishukuru serikali kwa kuendelea kutoa fedha hadi kukamilika machinjio hayo ambayo ni fursa ya kiuchumi kwa wafugaji, serikali pamoja na kutoa ajira kwa vijana.
Mradi huu ni mkubwa sana. Nashukuru serikali ya awamu ya sita, Dr. Samia, kwa kuona kwamba tuna uhitaji wa jambo hili, na ukizingatia tuko ukanda wa Ziwa, ukanda wa Ziwa una wafugaji wengi, na tukaona tuweke facility hii kuweza kuhakikisha kwamba tunachinja nyama katika hali ya ubora, usalama na usafi zaidi. Hivyo natoa rai kuwakaribisha wazawa na watu wa nje waje kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya matumizi ya hii machinjio kubwa ya Mpomvu ya kisasa. Tumeifungua mwezi wa kwanza, tumeweza kutoa ajira. Sambamba na hilo tumeweza kupata mapato ya halmashauri. Hivyo tunawakaribisha wote tutumie machinjio hii kama ilivyotakiwa.
Na kuweza kutoa ajira na kupunguza wimbi la vijana wengi wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo nawakaribisha wote tuje tutumie facility hii ya serikali, na gharama zake ni nafuu zaidi ukizingatia serikali iko hapa kutoa huduma na si kupata faida. Hivyo tutakapotumia facility hii basi tutaona matunda ya serikali ya awamu ya sita. Nawakaribisha sana, karibuni halmashauri ya mji. Hatutaki vishoka, unakuja tunaonana sisi wenyewe hapa, tunakabidhi utumie facility ya ngozi, facility ya kukatakata mboga, facility ya kuchinjia, facility ya kuanikia kwato, vyote hivyo utavipata hapa. Pia tunatoa fursa za manunuzi ya mbolea, manunuzi ya vifaa taka vinavyotokana na uchinjaji wa ng'ombe kwa ajili ya utengenezaji wa mbolea, nao wote tunawakaribisha, karibuni sana.
Shughuli za uchinjaji katika machinjio haya huanza majira ya saa 9 usiku. Utakutana na wafanyabiashara wa nyama ambao wanaenda kuuza nyama katika bucha za nyama, vijana wakiwa wameajiriwa wakifanya kazi, pamoja na baadhi ya watumishi wa halmashauri ambao wapo katika idara ya mifugo. Ng'ombe ni mnyama ambaye kila unachokiona kutoka kwake kina soko, kuanzia nyama yenyewe, ngozi, pembe, kwato, damu na mifupa yake pia. Samuel Mgasa, mtaalamu wa ngozi kutoka machinjio ya Mpomvu, anatupitisha katika machinjio haya ya kisasa na kuelezea namna ng'ombe alivyokuwa na thamani.
Hapa kama jinsi unavyoiona hii pembe hapa iko kwenye kichwa, lakini baada ya kumaliza hapo huwa tunaikata hii sehemu hapa na hapa hivi. Kisha maliza kuitoa hapo, hiki kichwa kinabaki kama kichwa chenyewe kwa ajili ya kwenda kuuza nyama. Hiki sisi tunachukua pembe hii hapa, tunakwenda kuichemsha. Ikishaiva huu mfupa huu huwa tunaunyofoa, ina maana inabaki pembe kama hii hapa jinsi ilivyo, na mfupa nao unakuwa unajitegemea kama huu hapa. Hii pembe hapa hivi, hii ndio inakuwa tayari kwa ajili ya mauzo. Na hizi pembe pia hutofautiana, kuna zile original na fake. Ina maana kwa hii hapa hivi yenyewe ni original, ndo ambazo zinahitajika kwenye soko. Huu mfupa nao unakuwa na matumizi mengine, huwa tunaitunza kama jinsi mnavyoona hapo hivi. Baada ya muda kama ni mwezi au miezi miwili, tunaichoma, tunaipeleka sokoni kwa ajili ya matumizi ya vyakula vya mifugo ikiwemo nguruwe, samaki, kuku na kadhalika. Hii pembe yenyewe huwa kuna tuseme mabrokers tunaowapelekea pale Dar es Salaam ni wa China. Wao husafirisha kwenda kwao kwa matumizi. Wakishafika kule hutengeneza, kuna vitanda vile vya kifahari, gundi na vitu vingine. Na hii mnayoiona hapa hii ni damu hii. Hapa imeshamaliza kufanywa process zote, ipo tayari kwa ajili ya mauzo. Lakini process yake iko hivi. Wanapokuwa wamechinja mle ng'ombe, kuna chombo ambacho huwa tunakinga hii damu. Kishamaliza kukinga, huwa pia kuna sehemu tunapoenda kuichemsha. Kishaipika ikaiva, unaitoa unaianika kwenye carpet au hizi turubai. Unaianika hapo, baada ya siku mbili au tatu inakuwa imekauka kabisa. Ni kutegemeana na hali ya jua jinsi linavyokuwepo. Kukiwa kuna jua kali sana ni siku moja au mbili inakauka. Kisha kauka unaiweka kwenye package kama mfuko huu. Baada ya hapo kuna watu ambao tunawauzia, wanakuja kununua, wanapeleka mashineni kusaga. Na wao pia huuza kwa wale wenye wanaofuga mifugo kama kuku, samaki, nguruwe, hutumia hii damu kama protini mwilini.
Unafahamu damu nayo pia ina kazi yake pamoja na ngozi ya kichwa ya ng'ombe?
Upande wa ngozi ya kichwa huwa tunaianika, tunaikausha. Baada ya hapo huwa kuna watu wanakuja kuinunua na kuipeleka sokoni kwa ajili ya matumizi ya mboga. Prosesi zake zinazofanyika baada ya kuwa tumechukua kichwa, tunaibandua ile ngozi.
Ukishaibandua inakuwa kwa mtindo huu hapa hivi. Sisi tukishaianika watu wanakuja kununua. Wakishapeleka kule kiwandani wanafanya process ya kutoa haya manyoya na huku wanasafisha inakuwa nyeupe kabisa. Baada ya hapo wanakatakata vipande kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuwa na matumizi ya mboga sasa. Baada ya kumaliza kuifanyia process na uandaaji yote, kisha ikatakata vipande, hiyo tayari inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya mboga. Na hii hutumika kwenye baadhi ya nchi za hapa Afrika kama vile Congo, Nigeria, Ghana, hususan hizo nchi ndio huwa hupendelea sana nyama za ngozi. Hapa baada ya kuwa tumemaliza kukusanya huo mzigo, hizo pisi 1500 au 2000, huwa tuna mawasiliano nao. Tunawasiliana nao kwamba mzigo wenu tayari, wanafanya wanaijia. Kwa sababu huwezi ukafanya kitu bila mawasiliano na mtu husika au mteja. Ukija upande wa hii ni ngozi kubwa hii. Hii ni tofauti na ile ngozi ya kichwa. Upande wa hii ngozi kubwa na kwenyewe process yake haina tofauti. Ni sawa na ile ngozi ya vichwa, sababu na hii pia hutumika kwa matumizi ya mboga. Hii hapa, hii ngozi kavu hii. Yenyewe hutumika kwenye matumizi ya mboga. Inapoenda kiwandani inaenda inakatwa. Humu inakomea hizi sehemu hizi. Wanaenda hii hapa ya katikati wanaisafisha, wanatoa manyoya yote, inabaki nyeupe kama jinsi ilivyokuwa inabaki ile ya kichwa. Na yenyewe pia wanakata vipande vidogo vidogo hivyo hivyo.
Kwa sasa machinjio hayo ya kisasa wanaendesha shughuli za uchinjaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo kwa 30%.
Machinjio yetu ni ya kisasa na tumeshaanza operation kwa sasa takriban tunaenda mwezi wa tatu, ambapo uwezo wa machinjio yetu ni kuchinja ng'ombe 100 kwa siku na mbuzi pamoja na kondoo 200, lakini bado hatujafikia kiwango cha mwisho cha uchinjaji, kwa maana ya kwamba mpaka sasa tunachinja ni almost 30% ya mahitaji na uwezo wa machinjio yetu.
Na wastani wa kuchinja ng'ombe 28 kwa siku. Kondoo na mbuzi ni wastani wa 15 mpaka 20. Ndio. Nyama ambayo inazalishwa hapa ni kwa ajili ya matumizi ya halmashauri ya mji, eneo lote la halmashauri ya mji. Na wafanyabiashara wetu, wadau wetu na wafanyabiashara hao wanaohusika na uchinjaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo ambao tayari wanakuwa na mabucha yao kwenye maeneo mbalimbali ya halmashauri ya mji kwa ajili ya kupeleka chakula au kitoweo kinachozalishwa hapa.
Baadhi ya wafanyabiashara wa nyama wamesema kwa sasa hawatumii muda mwingi kuandaa nyama inayochinjwa kutokana na machinjio ya kisasa kupeleka nyama buchani, tofauti na kipindi walipokuwa wanachinja machinjio ya zamani.
Kule tulikuwa tunachinjia chini, unapata ugumu, unasafisha nyama ili uweke kwenye gari, lakini huku hatuna changamoto yoyote, tunachinjia kwenye mitambo, tunatoa nyama yetu ikiwa safi, tunaingiza kwenye gari.
Na napenda kuzungumza maneno mawili mpaka matatu. Kule machinjio yetu ilikuwa kizamani. Kizamani sio machinjio kaa vizuri. Alhamdulillah, sasa hivi tunashukuru kuja kwa machinjio yetu hii hapa. Hii machinjio kidogo, sio kidogo, iko vizuri. Iko vizuri. Kikubwa tu sisi tuna changamoto ya kibiashara. Mifugo imepanda bei sana. Na baada ya mifugo kupanda bei, kwa hivyo tunapata ugumu sana au changamoto ya kibiashara. Ng'ombe tunazipata kwa shida, na ndio maana tukaongeza bei kidogo. Tulikuwa tukiuza shilingi 7,000 mpaka 8,000. Hivi sasa tunauza 9,000. Lakini pamoja na 9,000 zetu biashara imekuwa slow sana.
Kutokana na machinjio hayo ya kisasa kuwa na uwezo mkubwa wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku, rai ikatolewa kwa wadau mbalimbali kufika katika ofisi za halmashauri ya mji Geita kujitokeza kuwekeza katika machinjio hayo.
Swala ambalo hata vijana wetu kuna ajira nyingi sana pale. Leo hii kama halmashauri ya mji tunakopesha vikundi vingi sana vya vijana na kina mama. Nitumie nafasi hii kuambia vijana, njooni mjiunge pamoja, tuwakopeshe fedha ili muanze shughuli ya uandaaji na unenepeshaji wa mifugo hususan ng'ombe, ambazo mkipeleka kuchinja pale kwenye machinjio yetu ya kisasa mtaweza kupata soko zuri sana, kwa sababu siku zote mlaji anapenda chakula ambacho kinaandaliwa sehemu nzuri. Kwa hiyo kupitia machinjio yetu ya hii ya kisasa tutaweza kwenda kuandalia wananchi wetu wa Geita na hata nje ya Geita sehemu nzuri ya kuweza kuchinja wale ng'ombe na kuandaa nyama ambayo itamfikia mlaji bila kuwa na matatizo mengine yoyote. Nawakaribisha sana hata wawekezaji. Ni machinjio ambayo inaendeshwa, bado tunaendesha sisi halmashauri ya mji, lakini kama yuko mtu anadhani kwamba anaweza kaja tukakubaliana akaiendesha yeye, sisi tutakubaliana naye na tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana naye.
Na wawekezaji watakapokuja, mtu yoyote ambaye yuko tayari kuingia ubia na halmashauri, kwa sababu machinjio ile tumeijenga katika level ambayo inaweza kupanuliwa ikawa na chilling room, ikawa na cold rooms ambazo mtu anaweza kuchinja na kuhifadhi na akauza masoko mengine. Sasa wito wangu kwa wananchi wa Geita wote, kwanza wafugaji, ni kuvuna na kuweka malengo, ni kufuga na kuweka malengo ya kuvuna, kwa sababu tukiendelea kufuga kama alivyofuga babu yangu mimi, anaona ng'ombe 3,000, maeneo ya malisho yanaendelea kupungua, lakini ng'ombe anakosa thamani. Kwa hiyo ni kufuga na kuvuna. Kwa unavuna ng'ombe gani? Unavuna ng'ombe walionenepeshwa, ng'ombe walioandaliwa kuchinjwa, sio ng'ombe aliyetembea kilomita 800 afu anafikia kuchinjwa. Unaona nyama yake ikipikwa inachukua masaa 6 mpaka na gesi inaisha. Lakini ng'ombe wa kuchinjwa wiki hii ni ng'ombe aliyewekwa kwenye zero grazing, akapewa chakula, akanenepa, akaliwa. Sasa wito wangu kwa wafugaji, wito wangu kwa vijana, kina mama, kwamba hii ni sehemu ambapo wanaweza kutengeneza pesa. Na ng'ombe wala usifikirie kuwa na 200, fuga ng'ombe watano. Inapofika Jumatatu kauze mmoja, nenda mnadani ongeza mwingine, Jumatatu ijayo kauze mmoja, nenda mnadani kaongeze mwingine. Yaani usiruhusu ng'ombe wawe 10, hakikisha tu hawa watano, lakini kila wiki unauza ng'ombe mmoja aliyekaa kwenye zizi la kunenepeshwa, aliyepewa maji, aliyepewa chumvi, ambaye yuko free kwenye madawa, ambaye nyama yake ina thamani kubwa. Na bahati nzuri halmashauri yetu tunatenga takriban 1 billion kwa mwaka kwa ajili ya kuwakopesha vijana, wanawake na wenye ulemavu. Watu wanang'ang'ania tu wakopeshwe bodaboda, sio wakopeshwe bajaji, sio wakopeshwe nini, lakini hii miradi yote wanayokopeshwa haiwaondoi watu kwenye umaskini. Miradi ya kuondoa watu kwenye maskini ni miradi ya kilimo, ufugaji pamoja na viwanda.
Kwa hiyo bado tunaona kuna fursa kubwa. Serikali imeongeza jitihada kuhakikisha kwa katika ngazi ya halmashauri tumeanzisha programu ya unenepeshaji ambayo tutakuwa inatusaidia kupata mifugo ambayo ni mizuri kwa ajili ya kulisha kiwanda chetu. Lakini vile vile nitoe rai kwa vijana ambao wanapokea fedha kutoka kwenye ukopeshaji wanaokopeshwa kupitia mfuko wa wanawake, vijana na walemavu. Kwa hiyo wachangamkie fursa hii kwa maana ya kwamba waweze kuwekeza kwenye mifugo na unenepeshaji wa mifugo, kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa sana kwa machinjio yetu. Na machinjio yetu hapa imeanza, ni sehemu ya kwanza, bado tunatoa huduma, lakini wawekezaji tumeshaweka miundombinu rafiki na tunaendelea kuboresha miundombinu rafiki ili tufanye na processing kabisa ya nyama hapa. Kwa hiyo tunaweka miundombinu ili wawekezaji wanapokuwa attracted, tunaendelea ku attract ili waweze kutumia fursa hii. Kwa hiyo wanakuta miundombinu iko tayari, wana uwezo wa kufanya packaging ya nyama hapa hapa na kusafirisha moja kwa moja kutokea hapa, kwa sababu tuko vile vile tuko strategical, tuko karibu na viwanja viwili vya ndege ambacho ni Chato na Mwanza. Kwa hiyo ni rahisi mwekezaji akija akatumia fursa hii kutokea hapa akaweza kufanya uwekezaji na kusafirisha nyama kutokea hapa moja kwa moja kuliko kusafirisha mifugo akaipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kwa maana ya kufanya mazungumzo ili waweze kutumia machinjio yetu ya kisasa.
Hiyo bandari itasaidia sana. Wenzetu Kenya nimeona wanatengeneza livestock export processing zone, na sisi tumeshawaomba wenzetu wa EPZA, ingawa bado wanajivuta, karibu mwaka wa pili sasa, ni mwezi wa pili, samahani, sio mwaka wa pili, karibu miezi miwili sasa, lakini wale inabidi waje wafanye analysis ili waweze kuwaongoza wale stakeholder ambao wanataka kuanzisha hicho kitu, kuangalia modality yake itakwenda vipi. Lakini tuna imani tukitengeneza kitu cha namna hiyo, demand ni kubwa sana ya bidhaa za nyama kutoka Tanzania kwenda nchi mbalimbali. Wamekuja watu hapa wa Oman, wa Qatar, wa UAE, wote wamekwama kitu kimoja, ni hizi infrastructure, lakini zilizopo wameona zinatosha pa kuanzia, lakini wanakwenda deeper kwenye malisho ya ng'ombe, kwa sababu ng'ombe anaingia kwenye soko kule ana sifa fulani. Ukiangalia ng'ombe wetu hawa uzito wao ni kilo 250. Kuna kitu wanaita carcass weight. Carcass weight wanazidisha mara 0.65. Kwa hiyo zote zinakuwa na chini ya kilo 200.
Lakini ng'ombe aliyelishwa vizuri kama wenzetu wa Botswana, unakuta ng'ombe ana mpaka tani 1 plus. Kwa hiyo hiyo kwa hapa baadhi ya miradi imeanza. Nimeona kuna watu wamekuja, kuna NGO inaitwa Haifa kwenye maziwa. Kwa hiyo kuwepo wa bandari na uwepo wa uwanja wa ndege itawezesha kabisa uwekezaji wa kutarget masoko ya kimataifa kwa kutumia hizi livestock products, kwa sababu zinaweza zikafika katika soko ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo hiyo na yenyewe nimeiona. Machinjio yamekwisha anza sasa hivi ya kisasa ya Mpomvu ambaye ana uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku na mbuzi 60 kwa siku. Tuko bado under capacity, kwa maana tunatumia kidogo kuliko ambacho tunaweza tukakifikisha. Lakini bahati nzuri wawekezaji wapo tu kwenye michakato. Kwa hiyo tunaomba wale walio kwenye michakato wazingatie spidi ya kumalizana na wawekezaji. Halmashauri zote tumeziambia kila halmashauri itenge angalau hekta 1000 kwa ajili ya kupanda malisho ya ng'ombe. Wameshaanza, wamekuja wataalamu wa kilimo wanasema ngano yenyewe inaweza ikatumika kama chakula cha mifugo, yale majani yake, lakini ngano tunahitaji. Kwa hiyo na yenyewe watu wa research wakikamilisha, ni vitu ambavyo vitaingia katika mkoa wetu na kuongeza juhudi za yale tunayoyaona.
Mradi huu wa machinjio ya kisasa ni moja ya miradi ya kimkakati ya kukuza uchumi kwa wananchi, wafanyabiashara, wafugaji pamoja na kuongeza chanzo cha mapato kwa serikali.